Na mtazamaji, na tunaposonga mbele ni kwamba sehemu nyingi za mji wa Kitengela zimejaa uchafu ambao kwa muda haujazolewa na kuwapa wakazi ghadhabu. Mvua ya hivi majuzi ilichangia kuongezeka kwa taka katika maeneo hayo. Mitaro ya maji taka, barabara za kando na nje ya maduka tofauti zimejaa taka. Soko la Kitengela halijasazwa huku wateja wakistahimili uvundo mkali. Wakazi sasa wanataka serikali ya kaunti kupitia manispaa kuwajibika ili kuhakikisha kwamba mji huo umekuwa msafi na kuwa na mazingira mema ya kuishi.
Tunaomba the municipality iweze, kwa sababu iko na hiyo majukumu ya kufanya usafi katika town yetu, iweze ku make sure ya kwamba town ni safi, kwa sababu ukiangalia Kitengela imekuwa na iko na wakaaji wengi, na venye iko na watu wengi inabidi nayo usafi ikuwe hali ya juu.
Hii City Council ya Kajiado iweze kuajiri vijana kama sisi vijana hatuko kazi, na tungeomba akuje atuchukue sisi kama vijana wenye hawako kazi ili tuweze kusafisha hii mitaro. Hii mitaro imekuwa inasumbua watu.
Mambo ya takataka yamekuwa ni mambo yana kero katika manispaa, lakini tumejaribu sana kutia bidii pamoja na timu zetu za mazingira na public health. Tumekuwa na changamoto ya mvua, tumekuwa na changamoto ya takataka likiwa limeletwa na maji kutoka sehemu mbalimbali, lakini tumezoa kwa muda huu wa miezi.